Mimi.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu sana, karibu. Jambo.
Jambo, nilikuwa nahitaji nyanya, karoti, hoho. Nyanya zenyewe ndogo ndogo.
Na zimebakia hizi hizi tu zenyewe.
Jamani, karoti.
Hivyo nimeishiwa. Hii mvua mvua hizi. Ndio maana nimeishiwa leo hivyo vitu vyote hivi, kesho naenda kufungasha tena.
Vinyanya vyenyewe vidogo vidogo ndio shilingi ngapi?
Hivi hivyo, kwani wataka shilingi ngapi?
Tukaza kwenda kuingia mboga za.
Chukua na haka basi, ongeza kidogo.
Asante shughuli yangu. Ana hivi vihoho.
Vihoho navyo 100.
Cheki kama hii hapa.
Kama hiki kimeoza hiki. Hii nimesema ukamungeongea ule jamaa.
Iko hapo juu.
Akija fly fly.
Hapo sasa ndo patamu.
Mpikie roast la maana kidogo.
Hii hapa pesa.
Acha tu.
Basi naomba na kiembe, nitakuletea pesa yako.
Hiyo embe. Kwa hiyo hiyo unaleta lini sasa?
Hii baadaye tu mama, nikija nakuletea.
Baadaye utaniletea.
Usijali.
Haya.
Ndio saizi.
Salama.
Kipindi ninapita pita huko nimekuona nikaona sio vyema nje kukusalimia. Nachohitaji namba yako ili tuweze kuongea zaidi. Shikamoo.
Marahaba baba, vipi yani? Ngoja niwapishe kidogo.
Si unaweza nikapata namba yako?
Namba ya simu ya kazi gani kaka? Mimi mke wa mtu.
Sawa, lakini na maongezi marefu mimi na wewe. Haistahiki kuongea sehemu kama hii.
Ongea tu nitakusikiliza.
Hapana,
Mume wangu mkali kweli wewe.
hilo sio tatizo. Samahani. Naomba unisaidie namba yako.
Basi nakupa namba yangu lakini naomba usumbufu sitaki. Tambua mimi ni mke wa mtu.
Sawa, hakuna tatizo. Jina nikuandike nani?
Mimi naitwa Lina.
Lina.
Yeah.
Very nice name.
Asante.
Nikupigie saa ngapi?
Naomba usinitafute usiku.
Ni mchana tu.
Mume wangu atakuwepo.
Asante.
Shoga yangu nakuona.
Shoga yangu na wewe na utelezi unanyata.
Wewe huko kuna tope, yani sio tope, kuna tope. Mpaka hapa na nyata, yani kidogo nidondoke. Da.
Haya, pole.
Shemeji ajambo.
Hajatoka hata yupo nyumbani. Na mvua hizi.
Na enjoy maisha.
Tunaelewa mida ya kumpikia shemeji yako hii.
Ila tusiende mbali.
Kuna nini tena?
Yule mkaka ni nani?
Huyu kaka mimi hata simjui shoga yangu, amekuja tu hapa, kuna mahali alikuwa ananiulizia hapo mbele hapo ndio nikamwagizia.
Yaani kakukuta tu nikaanza kuongea. Utakuwa unamjua.
Ushaanza na wewe risala zako.
Sio kuanza, wewe mke wa mtu, ulikuwa juu yao.
Kwani asiyejua mimi mke wa mtu nani?
Wewe umesahau mikongoto umewaka nayo kupaga eh?
Niache bwana wewe.
Kwanza nitamwambia. Sababu mbishi michepuko kibao.
Pumbavu. Mwanamke gani? Shika, nenda kwenu, sitaki nikuone tena. Sitaki nikuone tena pumbavu wewe. Mwanamke gani unaleta wanaume ndani? Wapi unaleta wanaume ndani wewe? Eh? Unaona mimi mjinga eh? Mimi fala. Mimi mjinga. Sasa sikiliza. Nenda kwenu. Sitaki nikutie makovu. Sitaki nikutie makovu, unanielewa vizuri? Mimi nakesha hapa, silali, silali na kitoto kazi ni mimi. Natafuta hela kwa ajili yako wewe.
Poka tu naropoka tu, mwanaume mwenyewe mwanaume gani wewe? Hebu muone na uzuri wangu wote huu, nimekuja kwako mzuri, ninang'aa, napendeza. Saa hizi ushanifuja hivi afu ndo malaya malaya. Ulikuwa siku zote hujui kama mimi malaya. Sasa sikia nikwambie kitu. Ndugu, kwangu ulichezea karata mbovu.
Sasa nikwambiaje? Sitaki nikuone. Huo mguu wa mwisho. Sitaki nikuone. Ondoka pumbavu wewe.
Toka kweli.
Nenda. Na ulako urudi. Nitahukumiwa kunyongwa kwa ajili yako mpumbavu wewe.
Karibu Peter. Kulikoni hapa saizi?
Baby, mimi ndo nimeshafika.
Unamaanisha nini?
Kule nyumbani tu ukajua kila kitu baby. Na mimi sina pa kwenda kwingine.
Lina, inakuwaje mpaka Tolu ajue? Mbona uko hapo makini Lina, kila siku nakwambia. Eh?
Achana na yule baby, yule ni mjinga tu.
Unajua una hatari sana. Tambua wewe ni mke wa mtu sasa. Kwa nini unataka kusababisha matatizo?
Kuwa na amani, mimi nipo na wewe baby. Na kikubwa mimi nakupenda.
Basi hakuna tatizo, utaishi tu ndani katika mjengo. Jitanue mama.
Wow, kweli. Thanks baby. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Na mimi nakupenda pia.
Asante.
Sasa humu ndani ya mjengo jitanue tu mama.
Mimi ndo mother house. Nani mwingine?
Hakuna zaidi yako.
Sasa.
Wewe ni number 1. Sawa. Okay. Sio vizuri, nadhani umechafuka chafuka hivyo. Twende ukaoge tupumzike. Sawa. Okay. Umekuja mwenyewe kwa muuza supu.
Baby. Baby.
Wewe nani? Na usaidiwe nini?
Wewe ni nani?
Mimi ndo mother house.
Unajidanganya. Ndio maana nakuuliza wewe ni nani?
Labda nikufafanulie tu. I'm Mrs. D.
Unadanganya. Mimi ndo kila kitu kwa D.
Sijakusikia vizuri. Umesema kwa nani?
Namaanisha D.
Labda umepotea.
Amekudanganya. D sio kwako.
Demokrasia ya wana Burundi.
Wow.
Wow, shemeji.
Niambie.
Shwari. Za utokako?
Nzuri. Dani nimemkuta.
Dani sidhani kama umemkuta.
Baby, mimi niliogopa.
Nini tena Rina?
Sina niambie tena Mrs. D.
Hapana, nyinyi mmechanganya majina. Huyu ni shemeji yangu mpendwa.
Oh, karibu.
Asante na samani kwa yale ambayo nimekwambia.
Usijali, karibu sana.
Asante.
Shemeji, karibu sana.
Asante.
Mimi niko huko mara moja.
Ungechelewa kingetokea kitu.
Mimi niko huko sasa kidogo, sawa? Lina, kaa na mke mwenzio.
Bye. Okay baby.
Mimi nipo huko. Shemeji, bye.
Bye.
Unajua nini kaka? Mimi kuna kitu nataka nikushauri kuhusu hili jambo. Unaonaje ukalipotezea?
Dada, unajua maisha yangu sasa yamekuwa ni ya shida sana. Tena shida. Na sasa Lina. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye nimechanganyikiwa. Hakuna ninachoelewa. Sijui nifanyeje.
Unajua nini kaka?
Mimi nakushauri ili jambo uachane nalo, kwa sababu sio msingi sana, na isitoshe tunaweza tukajikomoa katika ile tatizo ambalo tunalipitia.
Dada, hiyo ni ngumu. Itakuwa ngumu sana kuachana nalo.
Nafahamu.
Tena nimeshasema siwezi kuacha watu wengine waangamie kwa ajili yangu mimi tu. Na yule tayari, sikia, nitafanya lolote lile. Nitainamisha moyo wangu chini ya miguu yake. Acha niendelee kumbembeleza kuliko niache wengine waangamie. Dada,
Nafahamu ni ngumu, ila una jinsi, kwa sababu maji yakimwagika ni ngumu kuzoleka, na isitoshe kuku ukimchinja ni ngumu kurudisha katika uhai. Kwa hiyo mi naona hiyo sio sababu ya kukufanya wewe ukakataa kuliachana na hili jambo. Mimi nakushauri achana nalo.
Dada, naomba muda. Naomba muda ili niweze kutuliza akili yangu, moyo wangu na hisia zangu. Lakini nakuomba muda. Ukinisaidia muda, nitakupa matokeo mazuri.
Wewe unasubiri kubembeleza nini? Wewe achana nalo. Yaani hapa cha msingi ni kutoa jibu moja tu. Tena jibu ambalo unaona kabisa ni njia sahihi ambalo kuachana nalo. Muda kubembeleza ushapitwa na wakati.
Dada, sitokubali mmoja akaua wote. Nakuomba unipe muda.
Sijali. Ila matumaini yangu utakuja jibu lililo sahihi na litakalonipa furaha, ili tuokoe maisha yetu na tusije tukawa na maisha ya ajabu, kwa sababu unajua hali halisi ya maisha tunayoishi.
Nakuahidi sitaleta matatizo mengine tena.
Nani? Karibu.
Lina, mambo za masiku?
Poa. Salama, sijui nikusaidie nini?
Sio ndo salamu ndugu yangu, nimekuja kiustaarabu.
Mbona nishaitikia salamu? Sema shida yako.
Nimekuja hapa kushauri kwamba urudi nyumbani.
Kwani hapa nipo kichakani?
Mimi nimekuja kukushauri na sio vizuri, na kuomba urudi nyumbani.
Glory, kwenu usirudi. Naomba unielewe, sawa eh? Afu unaweza ukatoka, unanipotezea muda na kazi zangu ndani.
Sikiliza nikwambie, usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Sasa basi, hujui vile vidonge alikuwa na mezea vya nini?
Vidonge?
Sasa utajua wewe, ila kaa ukijua vile vidonge alikuwa na mezea vya nini na vya kazi gani.
Vidonge gani?